Iringa.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe ameuagiza Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA kuhakikisha hadi kufikia Mei Mosi mwaka huu hakutakuwa na Mtanzania yeyote atakayeoa au kuolewa bila kuwa na cheti cha kuzaliwa.
Dkt. Mwakyembe ametoa agizo hilo wakati akizungumza na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Morogoro na viongozi mbalimbali wa serikali na kusema serikali itahakikisha ifikapo mwaka 2020 wananchi wote wawe wamesajiliwa na kutambuliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa ili kuwa na utambuzi wa raia wao. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Hii ni ziara ya Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe mkoani Morogoro kutembelea taasisi zilizopo chini ya wizara yake na kutoa maagizo mbalimbali, ambapo agizo hilo amelitoa baada ya kubaini mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa ambayo iko nyuma katika usajili wa vyeti vya uzazi na vifo, ambapo hadi sasa ni asilimia 11 tu ya watu ndio wamesajiliwa.
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, fuateni sheria taratibu zote. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hakuna mtu kuoa au kuolewa bila cheti cha kuzaliwa. Na huu ujumbe uwafikie mashehe wote nchini, wachungaji wote nchini, mapadri wote nchini, ofisi zote za wakuu wa wilaya. Hakuna mtu kuozwa, kuoa au kuolewa bila cheti cha kuzaliwa.
Dkt. Mwakyembe pia akavionya vyombo vinavyohusika na utoaji haki jinai wasigeuze kesi za jinai kuwa madai.
Jamani, magereza yetu yamejaa watu ambao wala hawahusiki kabisa kwa mwenyewe ndani, kwa sababu tu ya watu kupindisha sheria. Watu wanarejea huko, alimpa mwenzake shilingi 5,000 hajamrudishia, mweke ndani jela. Haiwezekani, hatuwezi kufanya namna hiyo.
Akizungumzia mapambano dhidi ya vita ya dawa ya kulevya, Waziri Mwakyembe amesema hii ni vita ya watu wote na si ya serikali pekee.
Unajua matajiri wapo kwenye hii biashara, safari hamna cha tajiri, hamna cha maskini, wote bana watafikishwa kwa vyombo vya sheria.
Mkuu wa wilaya Morogoro Regina Chonjo akazungumzia namna vyombo vya utoaji haki vinavyoshindwa kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji, huku akilalamikia ushirikiano mdogo baina ya mahakama na serikali.
Kuna adhabu ya faini na kifungo, lakini anatoa faini 100,000. Kesho mfugaji yule yule anakamatwa, anasema kuna faini, kosa hili ni faini, kifungo miezi 6.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.